Sawa sawa kama na mgonjwa anayetaka kufa, lazima atamke maneno ambayo au matatizo ambayo alishayafanya nyuma ili asamehewe. Sijui umenielewa. Ukiona mgonjwa alikuwa mkorofi sana, alikuwa halali nyumbani, alikuwa anamtenda mke wake mambo mabaya, akitaka kufa ndo asema nitieni mke wangu, anataka kumwaga, nisamee. Kwa hiyo hiyo ni mifumo tu ya Chadema na tusisahau, kwa sababu Chadema kazi yao ni kulopoka, CCM kazi yao ni kutenda.
Umeanguka kwenye uchaguzi.
Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Hakuna anayekufa akaacha kusinzia. Kwa hiyo mimi nataka kusema Chadema ni watu ambao wanasema tumekufa alafu bado wanaona macho. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba tumwache mtafutaji akosi kutapatapa. Wanayoongea hayo yote na kati wenyewe wanatu approach. Kuanzia juzi walikuwa wanatu approach, wanahitaji wasanii. Kuanzia juzi wanapiga simu masaa 24. Sasa sisi wengine hatuna tabia za kurekodi rekodi kwa sababu sisi tumefundwa. Hatuna tabia za kurekodi rekodi. Lakini kama mhitaji wasanii, nyie mnawapigia nini simu wasanii? Na huu ujumbe ufike, mnawapigia simu wasanii wote, oh ni hivi hivi. Tuambie Chadema, ukitaka kufa lazima ufumbe macho, lazima ulale ukaoshwe, tukustiri. Wasubiri Magufuli. Alafu sio muda wa kugombana na mgonjwa, si madokta. Kazi ya dokta ni kumwangalia mgonjwa kala, sindano kachomwa, anaendeleaje? Sasa hiyo ndio kazi ya dokta. Sasa sisi madokta tuanze kugombana na mgonjwa, hatutaweza kuonekana kama tuna hekima huko nje. Yes.